Watu wengi wamekuwa wakiniuliza sehemu gani ambazo wanaweza wakapata kazi za mtandaoni. Unafanya kazi alafu unalipwa. Sasa hizi ni website tano ambazo unaweza ukaenda ukafanya kazi na ukalipwa, na kuna client wengi huko. Website namba moja nakumbuka nilishare pia na waga naishare sana, inaitwa Upwork. Website namba mbili inaitwa Fiverr. Website namba tatu inaitwa Guru. Website namba nne inaitwa People Per Hour na website namba tano inaitwa LinkedIn. Sasa hizi website watu wengi wasichokifahamu waga zinatofautiana kulingana na level yako. So kama wewe ni beginner ndo unaanza, mimi nakushauri nenda Fiverr. Kwa sababu Fiverr kule unaweza ukaweka skill yako, sababu wateja wengi ambao wanaenda Fiverr wanawatafuta watu ambao wanaweza wakafanya kazi kwa hela ndogo. Na kama tunavyojua beginner wengi sana kazi zao mara nyingi wanaanzaga na dola tano tano mbili ambazo ni chache. Lakini kama uko competent na umeshakuwa mkubwa na una experience kwenye mambo ya freelancing na umefanya kazi kadhaa, mimi nakushauri uende Upwork. Kwa sababu pia Upwork ina competition kubwa, alafu pia hata client wengi kule wanatafuta freelancers wengi kuanzia intermediate na ambao wako ma expert zaidi. Kama uko vizuri kwenye tech nakushauri nenda Guru. Guru kuna kazi nyingi sana za tech kulingana na maeneo mengine. Lakini pia kama wewe uko vizuri sana kwenye